Hello everybody, karibu tena katika channel yako ya LemaTV. Hii ni sehemu ambayo tunakuwa tunakusogezea matukio mbalimbali ambayo yanatokea ndani na nje ya nchi. Kwa siku hii ya leo tarehe 11 mwezi wa 12 ni siku special sana kwa watu ambao wanafuatilia soka. Kwa hapa Tanzania siku hii ya leo kuna mechi kubwa sana ambayo inawakutanisha watani wa jadi kati ya Simba na Yanga, na inapokuwa inatokea siku kama hizi za hii mechi kunakuwa kuna matukio mbalimbali ambayo yanakuwa yanatokea na maandalizi, majigambo yanakuwa ndo sehemu kubwa sana ambayo ina take over katika social network mbalimbali, especially kwa upande wa Instagram. Na nikizungumzia swala la Instagram kwa siku hii ya leo, ukiingia katika kurasa ya hizi timu mbili kati ya Simba na Yanga, wamekuwa wakiposti wachezaji wao ambao wanaamini hao wachezaji wanaweza wakafanya vizuri sana katika mechi hii ya leo kati ya Simba na Yanga. Ukiingia katika ukurasa wa Simba Sports Club, wameweza kuposti timu yao nzima, I mean namaanisha first 11 ambayo inaweza ikaanza, na picha hiyo imekuwa ina mvuto mkubwa sana kwa mashabiki. Wameweza kutoa reaction kubwa wakidai kuwa imekaa poa, kwa sababu picha ikiwaonesha wachezaji hao wakiwa wameshika mitutu, wakimaanisha kuwa wapo tayari kwa ajili ya kujiandaa kukabiliana na wapinzani wao Yanga, kwa sababu tunafahamu mechi hii ya Simba na Yanga, Simba amekuwa ana maandalizi yake tofauti sana na Yanga. Na pia ukiingia katika ukurasa wa Yanga, katika ukurasa wao wa page wameweza kuposti mchezaji wao mahiri ambao wanaamini anaweza akafanya vizuri sana siku hii ya leo ni Faisal Toto. Na pia mashabiki wamejaribu kutoa support na kusema kuwa wataendeleza kichapo mbele ya Simba. So nawe pia unao nafasi ya kuweza kutoa maoni yako juu ya hili swala, I mean namaanisha juu ya hii mechi kati ya Simba na Yanga. Pia cha kushangaza zaidi, ukiingia katika ukurasa wa msemaji wa Yanga Africans, hapa namaanisha HAJI Manara, amejaribu kuandika ujumbe mzuri sana ambao nimeona sio mbaya niweze kushare na wewe, kwa sababu hii mechi imekuwa na majigambo sana. Katika ukurasa wa peji ya HAJI Manara amejaribu kusema kuwa hatuendi katika hii mechi tukidharau na kuwadharau wapinzani wetu, na hatuna matokeo vichwani mwetu. Tunajua ugumu wa kucheza mechi za watani, but ahadi yetu ni ile ile ya kucheza mchezo wetu, pasi nyingi na kufungua uwanja kadri inavyowezekana. Tunaamini katika kumiliki zaidi mpira uwanjani, tunajua hilo ndo tutalimudu bila wasiwasi, na kwa hali hii na jinsi tunavyoweza kucheza tukizingatia commitment yetu ndani ya pitch, inshallah tunaweza tukapata matokeo chanya. Na kwa kupitia kauli hii ya HAJI Manara, baadhi ya mashabiki wamejaribu kumkumbusha kuwa HAJI Manara kuna kipindi alishawahi kusema kuwa yeye kwa sasa hivi mtu ambaye anaweza akashindana naye sio tena Simba, kwa sababu Simba sio mtani wake, amekuwa akimfunga mara kwa mara. So mashabiki wamejaribu kumuuliza, sasa hivi wewe unadai kuwa Simba ndiye mtani wako, lakini ulishawahi kusema kuwa mtani wako sasa hivi ni Azam Sports Club. Pia kuachiliana na hiyo habari, ukiingia katika ukurasa wa Diamond Platnumz, naye huyu ni mshabiki mkubwa wa Simba Sports Club, yeye amejaribu kubeti katika peji yake na kujaribu kuwaonesha kuwa ameweza kufungua application yake mpya ya kubeti ambayo inafahamika kama Wasafi Betting. Amejaribu kumpa odds kubwa sana Simba, akiamini Simba anaweza kupata matokeo dhidi ya Yanga, na pia tumeweza kuona Yanga naye ameweza kuwekewa odds zake pale. So kama wewe ni mpenzi sana wa kubeti, unaweza ukaingia katika Wasafi Betting, odds ni nzuri, ukabeti, ukaweza kubashiri, ukapata matokeo na pia ukaweza kunufaika. Kikubwa zaidi, usisahau kusubscribe na kulike page na pia kulike video. Usisahau kushusha comment yako ili tuweze kushare idea tofauti tofauti. Karibu sana. Have a nice day.